Hapa eh?
Hapa ndio wametangaza wanatafuta nafasi hizo.
Yaani shughuli yake inaonekana kubwa.
Kashule kazuri haka. Na kanaonekana hata mshahara hapo ukipatikana.
Sana.
Kwa maana tunakula mshahara mzuri.
Unaona eh?
Yeah.
Alafu hapa naweza kuchukuliwa hata walinzi sita kwa mkupuo.
Wewe toka kule umekaona kaeneo ka. Ndio hapa ndio wanatangaza wanatafuta wafanyakazi.
Asante.
Asante.
Habari zenu?
Salama za saizi
Salama tu.
Salama, karibuni.
madamu.
Madam.
Karibuni.
Asante.
Haya. Tuliona katangazo ka kazi.
Niwasaidie nini?
Kazi ya ulinzi tukaona tuje.
Oh.
Kwa tukaamua tuje, kama kale kanafasi bado kapo. Tumekuja sasa walinzi wenyewe maaskari.
Wote wawili tumekuja kushambulia mande.
Haya, ngoja nimuite huyu mwenzangu hapa afu tujadiliane kuhusu.
Haya.
Haya haya madam, madam.
Madam.
Ulifikiri nini kumuita madamu?
Madam.
Alafu jina madamu amekufundisha nani useme madamu?
Haya, madamu sio majina ya Kiingereza, lakini ukienda shule wanatumia sana madamu madamu.
Eti hata mimi nilivyomwangalia kumuiti mama iwezekani, kumuiti dada kazi, labda kumuiti
Madam.
Shuleni jina la madamu ndio linatumika, madamu madamu.
Njoo mama mara moja.
niko kidogo nikamsema kumuiti mama iwezekani, kumuiti dada
Vipi madam?
Safi, kuna wageni wamekuja hapa.
madamu kuja.
Nadhani hem tuwasikilize afu tujue tunasaidiaje.
Ah, okay.
Za saizi marahaba.
Salama, shikamoni.
Mariaba
Nafasi ile ya ulinzi iliyotangazwa ile, tumekuja kufuatilia kale ka nafasi, tumesikia kuna nafasi ya ulinzi.
ya ulinzi.
Ah, ile tangazo.
Kwa hiyo ndio tumekuja sasa maaskari wenyewe walinzi wenyewe ndio sisi.
Haya, sawa, karibuni ndani.
Haya, asante.
Asante bwana.
Haya.
Mwenzie atakuwa mlinzi, atakuwa
Karibuni.
Asante, asante.
nini mfanyakazi mmoja.
Basi cha kwanza tuonyeshe kwanza mazingira ili mjue mazingira yetu yalivyo.
Mazingira ya kaeneo.
Aha.
Alafu mengine tutamaliza ofisini.
Tutaongea ndani.
Sasa.
Haya, mazingira ya kazi, tuone
Haya, sawa,
Okay.
mazingira.
twendeni. Mazingira yetu ndo kama haya. Watoto huku wanacheza.
Mimi najua,
Kafyeka.
Geti.
mimi mwenyewe najua kuketi.
Yaani hiyo kufagia kufagia, kufyeka.
Ndio, na kupiga rangi naweza.
Unaona mazingira yanatakiwa hivi.
Kufyeka humo.
Getini mtu akija mnaangalia. Kwa hiyo kila wanayeingia tu mnafungulia, kuna watoto huku.
Sawa sawa.
Wengine majambazi, sijui wengine nini.
Sawa, hakuna.
Kwa hiyo
Alafu madam, umekuja kipindi kizuri. Ambacho hiki ndo
nimekuja kipindi kizuri.
Sawa, tunashukuru Mungu
ambacho kitawachunga mtu.
Watoto.
kazi. Na yale nini yale?
Yeah.
Yale ni mabembea.
Ile ni bembea watoto.
Madam, ile gari yako eh?
Kameki na
Gari ya madam
Ile
kakosa kake.
wewe.
nitailindo ile. Nitailindi sana ile gari.
Gari yangu. Kwa hiyo yani mwe makini, kikubwa ni umakini unahitajika kwa sababu kuna watoto wadogo wanasoma.
Oh.
Umeona, wanahitaji ulinzi mkubwa kwa sababu
Sawa sawa. Sawa.
Sawa sawa.
ikitokea kali yoyote ya labda mtoto akafanywa kitu chochote huku haonekani, ni sisi ndo tunatafutwa.
Ndio. Sawa.
So nyie.
Ni kweli, ni kweli.
Ulinzi ni nyie getini.
Pale basi hakuna kashida.
Watoto wasitoke nje.
Kwa hiyo huku wanacheza, pale wanabembea.
Huku sehemu yao kucheza.
Yes, huku wanabembea.
Eh.
Ya, mazingira yao ndo kama haya.
Alafu mtaangalie kama kuna mabomu. Lazima nitakagua siku moja.
Haya, poa.
Kwa hiyo mazingira yetu ndo kama haya.
Kama naye mnavyoyaona.
Na hisi sasa
Sawa.
Ni muda wa kuingia.
tuingieni ofisini tujue
Tunaongea vipi?
tunawasaidia vipi.
Sawa, hakuna sisi hata mkisema tuanze kazi sasa hivi hakuna kashida.
Tuanze tu kazi, tuache tu nje tuanze kulinda.
Asijali.
Haya, sawa.
Haya, twende ofisini.
Karibuni ofisini.
Haya, asante.
Haya.
Kashule kakubwa bwana.
Shule kubwa.
Yaani tumepata kazi kama mtelezo. Madamu, shule nyingi mbona wanachora wanyama?
Tutaangalia si unajua ndo mbuga
Au talii?
Mbuga za
utalii.
Karoyo tuya, karoyo tua
wanyama hizi.
Twiga Tua ndogo
Au karoyo tuya.
Tua
hii.
Tua.
ndogo ndogo hii.
Hii ni ndogo hii.
Kuna siku moja nililinda nikaota wanyama wakaja kweli.
Karibuni wageni wetu jamani.
Karibuni.
Haya, haya, asante, asante.
Tuingie?
Ndani.
Karibuni ndani.
Haya.
Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Hii ndio ofisi yetu. Okay, karibuni, hapa ndo ofisini kwetu.
Ndio.
Sawa, asante, asante, asante.
Yes.
Kwa jina langu niko Madam Sikitu, niko na madam mwingine.
Naitwa Madam Amne.
Ndani ya madamu amne na madamu Sikitu.
Yes.
Sasa sio mbaya na nyinyi mkijitambulisha kwa majina yenu tukawajua.
Mimi naitwa Kamanda Mtanga.
Kamanda Mtanga.
Mlinzi namba 1.
Na mimi naitwa Kamanda Bambo.
Kamanda Bambo.
Sasa sisi hapa, sisi kazi yetu tulikuwa tunahitaji mtu mmoja. Na nyie mnaonekana ni watu mapartner. Yaani ni mtu
Kabisa.
Sana sana.
na rafiki yake damu damu.
Ndio.
Sasa sijui tutafanyaje hapa. Na sisi tunataka mtu mmoja.
Hapo ndio ugumu unapoanza. Ugumu unaanzia hapo hapo tu.
Hamna cha ugumu hapo. Wewe unajua mimi kwangu kule familia hivi mzee Juma Bakari Changale, sijui nani wote wananitegemea mimi. Yako kwa kazi niachie mimi. Mimi hapa nitaanza kufanya kazi.
Sisi kweli.
Ni habari anazizungumzia, anajitangulizia mwenye mbele. Mimi mwenyewe pale nina kasheshe kweli kweli nyumbani. Yaani ukuta unaanza kudondoka pale. Sasa hivi watu wakipita njiani wananiona ndani hivi naonekana sababu ya nyufa. Kwa hiyo sina hela kabisa, bora niachie mimi.
Mimi na yani jumla ya watu wanaonitegemea wanafika 20, si ndio?
20.
Kwa hiyo aka kakazi mimi naomba hata nyinyi muwe na huruma kama baba yenu.
Lakini 20 hao sio kama risasi watakuua. Mimi ukuta ule ukiniangukia ndio kifo.
Ukuta ule unaweza kuusukuma kabla hujaanza. Kwanza ukuta hauli, ukuta hauli.
Haiwezekani.
Watu wanakula.
Wale wanakula si wakatafuti wenyewe.
Wakatafutaji wenyewe wakati mimi nipo wananitegemea.
Sasa ukuta umeenda unaenda kutafuta.
Jamani
Basi okay
Sasa
mimi hapa
sawa, okay sawa.
sikieni, humu ni ofisini mjue. Sasa kama mlivyoona ile tangazo, tunatafuta walinzi wafanyakazi humu ndani.
Ndio, ndio.
Tunashukuru na nyie mmekuja. Sasa shida yetu sisi tutaka tujue, tutaka CV zenu. Uwe na CV.
Ili tujue kati ya nyie sasa.
Unahitaji nini?
CV zenu.
CV zenu.
Nini yani nini?
Anasema somo civics au CV?
Eti mama nani umesema amne, madamu amne. Umesema anataka nini?
Nataka CV zenu, CV zenu mlipofanya kazi sehemu nyingine.
Sawa sawa sawa.
CV ndio nini?
Sivi majina ya ukoo.
In short, fupi tu.
Interview.
Yes.
Yaani kulivyo.
Labda hapana, interview yako ulipotoka, kabla ya kufika hapa. I mean si mmeshafanya kazi sehemu nyingine? Yes, sasa tunataka kujua labda mmeshafanya sehemu nyingine wapi, na mshafanya kwa muda gani, na kipi kilichowatoa kule mpaka kikawaleta hapa kutafuta kazi nyingine.
Mimi kwa upande wangu
Hiyo tu kumbe ndio interview.
mimi niliwahi kufanya kazi kwenye kiwanda cha kushona viatu. Sasa mkono wangu linasa kwenye sindano. Nikadai madai, bosi akaanza kunizungua. Wakati mimi kidole changu kimepata kovu.
Kimepata pancha kilitoboka mama hapa.
Bosi, unajua kidole kikiingia sindano inavyouma.
Yeah, najua maumivu hayo.
Nipe hela hataki. Nikamkamata bosi. Nilimkunyuga kweli. Siku hiyo mbona yani walipiga deki siku hiyo.
Alimtandika.
Yani walipiga deki, bosi alialisha. Tandika sababu sindano ilinichoma kwenye kiwanda cha viatu, tena viatu buti la mgambo. Sindano nene ile. Akasema huyu anaweza kunipotezea kidole. Basi kesi kesi nini hela yangu nikapewa ile kidogo, nikarudi kazi nikafukuzwa.
Okay. Problem yako ndio hiyo kama ulivyosema.
Sababu wewe japo mimi nilikuwa nafanya kazi Highland Bar.
Okay. Na wewe?
Pale nilikuwa kama vile mtu wa usafi usafi. Kitu cha kwanza kilichonifukuza pale wanajaga wateja wengi wanalewa. Wakilewa wanakutega, wanaacha simu mezani, anajifanya yuni kalala, kumbe wanazimika. Mimi nikawa naiba zile simu kwa sababu kwenye ukoo wetu tuna asili kidogo ya wizi wizi huyo. Unajua vitu vinaenda kwa kurisishana. Mimi nilianza wizi ule wa kukwapua mikononi afu nakimbia. Sasa umri umeenda sasa hivi nikawa napiga zile za baa. Nikaja kugundulika na kabosi nikafukuzwa kwa kazi. Lakini hapa nitaiba nini hapa? Ukuta.
Na kama ulizio kuiba utaiba tu hata hapa.
Ukuta.
Sasa sisi tunaona hapa CV hamna wala interview mliofanya haijaturidhisha. Sasa tunataka mtu perfect. Tunataka wewe umzungumzie mabaya yake huyu na huyu akuzungumzie mabaya yako.
I mean kila mtu amuongelee mwenzie the way you are.
Unavyomjua.
Alivyo.
Mimi namjua vizuri sana huyu.
Tabia ya huyu. Tabia ya huyu.
Na katabia ka huyu, si ndio?
Tabia yake huyu alivyo. Wizi ule wa asili kwao. Hajaacha huyu. Huyu mwizi. Yaani wizi wake usi kama mwenyewe amefanya kakwenda kuiba.
Mimi madamu nawaeleza ukweli. Nyinyi si warembo hivyo wazuri. Mwajirini huyu mwezi mmoja kila mtu nundu hili meno ya mbele yametoka mkorofi ngumi jiwe huyu anapigana. Kila sehemu anafukuzwa kwa ugomvi.
Mama yangu we.
Huyu.
Wazazi wake huyu. Wazazi wake huyu wote wamestaafu kazi kwa wizi. Wamefukuzwa kazi. Baba alikuwa mwizi, UDA akafukuzwa, aliiba tiketi. Aliiba box la tiketi.
Muongo, muongo, muongo,
Muongo ndio.
Okay, mwasikiliza sawa tayari.
muongo.
Mbona imepita mwaka mmoja, miaka mingi.
Mkipata kazi hapa mtaka kulipwa shilingi ngapi?
Yes, yani jichagulie.
Interview ile.
Naanza na wewe na Bambo.
Interview yenu.
Wewe unataka ulipo shilingi ngapi?
Mimi. Hela yangu sisemi ngapi hapa. Hela yangu kidogo sana. Nikisema hela ndogo tu milioni 10.
Milioni 10 au 15.
Madam.
Eh?
Leo tumepata hapa ya leo.
Milioni 10 au 15
Leo kazi tunayo.
kwa mwezi.
Ehe, Mtanga. Yule milioni 10.
Sasa hajasema nzuri, ikasema 10 au 15, sema ambao nitakupita.
10, 15 ngapi? Maana umesema 10.
Ngapi unataka?
Nitaja 10 naona kama ameshtuka shtuka.
Sema ila mshahara kama mshahara shilingi ngapi ulipwe?
Sema wewe unataka kulipwa shilingi ngapi?
Mimi ningependelea zaidi ya milioni 15.
Sawa.
Tunakuja kwa Mtanga wewe.
Mimi sina makuu hapo madam, ukiniongezea 2 tu nipate milioni 17.
17.
Nikapite haka.
Kabisa?
Na
Upo serious alafu usije ukarudi rudi tena nyuma.
17 tu.
Hiyo hiyo nataka.
17 ukinipa nafanyia mambo yangu.
madamu weke 20, niweke 20.
Yes.
Au nimesahau, mimi nifanyie 20. Ni 20.
Ngoja 20. Madam we. Madam, mimi niweke 22.
Yes.
22.
22 milioni Unalipa wewe, unalipa wewe.
22 kwa 20.
22 nalipa wewe kwa kozi gani wewe ulienda kozi?
Wewe unalipa wewe mshahara. Kozi gani vipi wewe unalipa wewe mshahara?
Wewe ulienda kozi? Wewe ulienda kozi?
Nani hajaenda kakozi?
Wewe ndio uliuliza, mimi nilienda.
Mimi hapa 22
Sasa hapa mshakosa kazi.
Unasemaje?
Mmekosa kazi.
Tumekosi kwa nini?
Vigezo tulivyotaka sisi hamna. Kwanza wewe umesema si ni wewe ni ulimpiga nini bosi. Sasa mimi sitanipiga.
Bosi.
Yule amesema alikuwa anaiba kwenye mabaa. Mimi sasa tuibia vitu vyetu humu ndani.
Licha ya kuibiwa hapa madam.
Hapa nitaiba nini? Labda ukuta hapa mimi niibe nini hapa jamani?
Licha ya kuibiwa hapa kimoja kwenu hakuna. Mara mwingine mwizi. Sasa si tutaibiwa hapa sisi.
Sasa madam, mbona ndefu interview?
Tutibia wanafunzi wetu humu ndani.
Mbona ndefu interview?
Interview ndefu kweli, lakini wewe ndio umeataka ujue.
Interview ndio hii, yani hapo wenyewe hamna chochote tulichokipata ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Eh?
Hamna.
Interview mpaka njaa inauma, nipe basi ile nikale bwana ni madam.
Mmekosa vyote kuja kwenye mshahara milioni 10 15.
Basi mtupe kila moja moja bosi, kila moja mpe 20,000 20 tukale.
Si
Mimi nashangaa kweli yani sasa nyinyi mlivyotuuliza kwamba tujipangie mishahara mlitaka tupange 300.
Hebu ngoja tutafikiria. Ona tuachie namba zenu.
tutafikiria.
Namba.
Namba mimi simu sina, wewe una.
Yes, tutawapigia simu.
Mimi mwenyewe simu sina madam.
Simu hatuna madamu. Wewe tuambie tuje lini? Sisi hatuna shida, tutakuja kwa mguu.
Njoo wiki ijayo, njooni wiki ijayo.
Sasa si mngetuelekeza kwenu?
Si hapa hapa shule, njooni wiki ijayo.
Yes.
Sawa.
Tutawatafuta.
Wewe umeataka wewe bwana.
Tutawatafuta.
Wewe umetaka wewe si
Wewe hapo unataja mshahara milioni 10 bwana eh?
Basi sasa kugombana hivyo.
Hatugombani na mwelekezo.
wewe ungeniachia mimi, ungetaka mimi.
Wewe hapo bwana. Wewe kazi unashindwa kuniachia mimi wakati umeambiwa.
Wewe ulinielekeza mimi CV.
Mimi unajua na watu 20.
Wewe uliniambia kuhusu CV.
Umeona?